Mheshimiwa Elibariki Kingu, uliza swali lako.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba kuuliza swali langu. Sasa hivi pamekuwa na utaratibu ambao serikali inapopeleka fedha za maendeleo kwenye halmashauri, hasa fedha zinazopelekwa kuanzia miezi ya 3, ya 4 na ya 5, fedha hizi zinapokuwa hazijatumika zote, pamekuwa na utaratibu wa miaka mingi, fedha hizi mwaka wa fedha unapoisha zinarudishwa hazina, na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu kuathiri sana utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatoa mfano jimbo la Singida Magharibi na majimbo mengi Tanzania. Tumepokea fedha za ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hosteli, ujenzi wa mabweni, lakini fedha hizi zimepokelewa kuanzia mwezi wa 4, wa 5. Ni wazi itakapofika mwisho wa financial year fedha hizi zitakuwa hazijatumika, zitarudi hazina na hatujui zinakwenda kutumika namna gani. Je, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali yangu, haioni umuhimu wa kusitisha mpango huu na kuruhusu fedha hizi ambazo tayari zinawagusa wananchi wanyonge zisirudi hazina, zaidi sana ukawekwa mpango wa kuzimonita?
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, unasubiriwa na waheshimiwa wabunge wote hawa kwa majibu ya swali hili muhimu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kingu, mbunge wa Singida Magharibi, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, najua jambo hili lilizungumzwa hapa na wewe mwenyewe ulionyesha interest kubwa, lakini pia kuitaka serikali ilifanyie kazi. Nashukuru leo limerudi tena, naomba kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapeleka fedha nyingi sana sasa hivi kwenye halmashauri kwa ajili ya maendeleo. Na upelekaji huu ni wakati wote toka tulipoanza mwanzo wa fedha wa mwaka, na tutaendelea kupeleka mpaka mwisho wa fedha wa mwaka ili kuwafanya wananchi waweze kupata maendeleo kupitia miradi inayolengwa. Ni kweli tuliwekea sheria ambazo zinataka fedha inapofika angalau tarehe 15 ya mwezi wa sita wa mwisho wa mwaka wa fedha, kama halmashauri haijamudu kufanya matumizi lazima zirudi. Alafu tuliweka utaratibu wa kama halmashauri imepelekewa fedha na wamefika muda wa mwisho wa kushika fedha na kutaka kuzirudisha, wao waweze kuandika barua ya kuonyesha kwamba mpaka tarehe hii bado tuna fedha ambazo hazijatumika kwa sababu ya taratibu ya manunuzi, labda kwa sababu pia kwenye taratibu za manunuzi unapotekeleza mradi unalipa kadiri hatua fulani inavyofikiwa. Kwa hiyo inawezekana kuna miradi ambayo inafikia mwezi Juni tarehe 15 iko kwenye hatua labda ya renta na haijakamilisha kwenye finishing. Utaratibu huu unawezesha pia Wizara ya Fedha kuzirudisha fedha hizi kwenda kwenye halmashauri, ingawa kuna changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameionyesha hapa na waheshimiwa wabunge wote tumeshuhudia kwenye maeneo yetu. Nini serikali inafanya kwenye hili? Niliwaagiza Wizara ya Fedha kubadilisha utaratibu, kufanya maboresho kwenye kanuni, kwenye sheria, kwenye kanuni zetu, ili kuweka kanuni ambayo angalau inaweza kuruhusu miezi kadhaa baada ya mwaka wa fedha kwa bajeti, ili fedha zile ziweze kukamilisha hiyo kazi. Ingawa kwenye hili hatutahitaji mwanya wa wazembe kukaa na fedha bila kuzitumia akitegemea ataongezewa muda. Pamoja na sheria kanuni hiyo ambayo tutaiboresha, lakini bado tutaweka kipengele kinachombana mwajiri mtendaji wetu kule kuhakikisha kwamba kila fedha inayoingia lazima itumike kwa kipindi kinachotakiwa, kwa sababu wengine wanaweza kukaa na fedha mpaka miaka miwili. Sasa hilo hatutaruhusu. Kwa tutaangalia ni miezi mingapi na tunaweza kufaa ambayo itaingia mwaka wa pili wa fedha, ili fedha hii iweze kukamilisha miradi hiyo. Na kwa barua vile vile inaonyesha kwamba na nimepata fedha tarehe fulani, labda ndani ya Juni yenyewe, na mradi umeshaanza kutekeleza huko hatua fulani, na lazima tukakague tuone kama kweli fedha ile imebaki Na inatakiwa itumike kufikia kipindi hicho, huyo tutamridhia. Lakini vinginevyo hatutaruhusu mtendaji yoyote akae na fedha kwa uzembe tu alafu ategemee kupata ofa ya kuongezewa miezi mingine. Hao watachukuliwa hatua kali ili tuweze kujenga nidhamu ya matumizi ya fedha, kwa sababu wananchi wanahitaji miradi, wananchi wanataka kuona fedha inatumika vizuri, na waheshimiwa wabunge kama wenye viti wa kamati za maendeleo kwenye jimbo lazima na nyinyi mridhike kwamba fedha iliyokwenda imetumika kwenye mradi kusudiwa. Kwa hiyo serikali inafanya maboresho hayo na tutatoa taarifa kwa bunge katika kipindi hiki hiki cha bunge ili muondoke hapa mkiwa na uhakika kwamba fedha iliyotumwa kwenye maeneo yenu inaweza kutumika, lakini pia imepata fursa ya kutumika kipindi kijacho cha fedha. Asante sana Mheshimiwa Spika.